Kila ifikapo tarehe 13 ya mwezi wa 8 Agasti ya kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya Left Handers Days, kwa maana siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani. Na siku hii ilianza kuadhimishwa mnamo tarehe 13 Agasti ya mwaka 1976, na lengo kubwa la kuweza kuadhimishwa siku hii ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto ni kwa lengo la kuweza kuwathamini, kuwajali na kuweza kutambua michango yao ambayo wanaiweka katika jamii, licha ya kuwa wao wanatumia mikono ya kushoto tofauti na watu wengine. Jamii nyingi za Kiafrika zinafahamu kuwa mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto mara nyingi ni mtu ambaye analaana au mara nyingine hufikiria ametawaliwa na shetani katika maisha yake, na ndio maana hutumia mkono wa kushoto. Sasa leo tupo katika tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 ya mwaka huu 2021. Nitakupatia listi ya watu maarufu ambao wanatambulika duniani na wanatumia mkono wa kushoto. Tupo katika siku ya kimataifa ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto duniani, na siku hii hutambulika katika kalenda ya kimataifa kama zilivyo siku nyingine. Leo nitakupatia listi ya watu wachache ambao ni maarufu duniani, wanamichezo, watu maarufu, wanasiasa ambao wanatambulika duniani, na wao leo huadhimisha siku yao ya kutumia mkono wa kushoto duniani. Mtu wa kwanza ambaye kwa siku ya leo anaadhimisha siku yake ya kutumia mkono wa kushoto duniani ni aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Ni moja kati ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Mtu mwingine ambaye kwa siku ya leo anaadhimisha siku ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto duniani ni moja kati ya wafanyabiashara maarufu na mabilionea, nikizungumzia Bill Gates. Ni moja kati ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto pia. Ukiachana na Bill Gates, haijaishia hapo tu. Mwanamichezo maarufu duniani ambaye kwa sasa amesajiliwa na klabu ya Paris PSG, nikizungumzia Lionel Messi, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumia mkono wa kushoto katika maisha yake, na bila shaka siku ya leo itakuwa inaiadhimisha siku ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto duniani. Kwa wanamichezo haijaishia kwa Lionel Messi tu pekee. Wapo wachezaji wengi ambao wanatumia mkono wa kushoto, na leo itakuwa ni siku yao ya kuweza kuadhimisha siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani. Kwa mfano, Pele, Ribery na Van Persie ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumia mkono wa kushoto katika harakati zao za kimaisha. Bondia maarufu zaidi duniani Tyson ni miongoni mwa watu ambao siku ya leo wanaadhimisha siku ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto duniani. Lakini bila kumsahau mwanamieleka mwingine maarufu duniani John Cena, na leo anaadhimisha siku yake ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto vile vile, kwa sababu na yeye ni mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto pia. Mtu mwingine maarufu ambaye anatumia mkono wa kushoto ni msanii kutokea nchini Marekani anayeongoza kuwa na idadi kubwa ya mashabiki wa kike, Justin Bieber. Ni miongoni mwa watu ambao wanaadhimisha pia siku yao ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto, na kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Lakini mfalme wa muziki wa hip hop Eminem ni miongoni mwa watu pia ambao wanatumia mkono wa kushoto katika harakati zao za kimaisha. Kwa upande wa watu ambao ni waigizaji maarufu duniani na siku ya leo wanaadhimisha siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani ni msanii kutokea nchini India anayefahamika kwa jina la Amitabh Bachchan. Ni miongoni mwa watu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Bila kumsahau Sylvester Rambo ni miongoni mwa watu ambao siku ya leo wanaadhimisha siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani. Wapo watu wengi ambao ni maarufu duniani na wanatumia mkono wa kushoto, lakini kwa hao wachache nimekujuza kwa siku ya leo. Na wewe una nafasi pia kuweza kuniandikia kupitia section comment na kuweza kuniambia ni mtu gani maarufu ambaye unamfahamu na anatumia mkono wa kushoto. Mimi naitwa Nyera Mtanzania, endelea kufuatilia channel yetu ya Nyera Media, endelea kusubscribe, like and comment ili uwe mtu wa mwanzo kuweza kupata habari zetu kila siku na kila wakati.